بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika darsa ya tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya juzu amma, na leo biidhnillah ta'ala tuanza kusoma tafsiri ya suratu Al-Buruj. Kama tulivyotaja hii ya Makkia, Suratul Buruj ilishuka kabla ya hijra. قال رحمه الله تعالى: قوله تعالى: والسماء ذات البروج إلى آخرها. والسماء ذات البروج أي ذات المنازل المشتملة على منازل الشمس والقمر والكواكب المنتظمة في سيرها على أكمل ترتيب ونظام دال على كمال قدرة الله تعالى ورحمته وسعة علمه وحكمته. والسماء ذات البروج, naapa kwa mbingu yenye buruj, bimaana iliyo na vituo vyake. Mbingu zina vituo, imekusanya vituo vya jua ambayo ndio ile jua hufuata njia yake kuanzia kuchomoza mpaka itakapofika wakati wa magharibi, ile jua likatua. Kadhalika mwezi una vituo vyake, na ndio maana utakuta mwezi hubadilika katika kila siku ya mwezi mpaka upotee uanze tena mpaka ukamilike wa hakadha. Kadhalika nyota na sayari nyinginezo zilizopangika kwa nidhamu katika mwendo wake. Huwezi kukuta jua limepita njia ya mwezi, wala huwezi kukuta mwezi kupita njia ya jua. Wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote hivi, kila kimoja katika viumbe hivi vikubwa kina njia zake, chaogelea katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka. Wala kinachotembea si ardhi, ni jua. Washamsu tajri limustaqarrin laha, kwa jua latembea katika vile vituo vyake Allah subhanahu wa ta'ala alivyovijalia katika hizi mbingu. Na mwezi kadhalika, walqamara qaddarnahu manazila, so vile vituo vyake vile, mpaka ukawa mwembamba mpaka ukapotea. Mwezi unaonekana ukuonekana, ndio vituo vyake hivyo. Kisha ukaonekana mwanzo wa mwezi mpaka ukakamilika ule mwezi, ukaanza kupungua mpaka ukapotea, hivyo hivyo. Sasa Allah hapa na hizi mbingu ambazo za kusanya vituo hivyo vyote, na vitu vyote hivi viko katika utaratibu ulivyokamilika kabisa, na nidhamu ya ajabu inaonyesha ukamilifu wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake na ukunjufu na upana wa ilmu yake na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal yawmil maw'ud, Na naapa kwa siku iliyoahidiwa, wa huwa yaumul qiyama. Na hapa kinachokusudiwa ni siku ya kiyama. Alladhi wa'ada Allahu al-khalqa an yajma'ahum fihi wa yadhumma fihi awwalahum wa akhirahum wa qasiyahum wa daniyahum, alladhi la yumkinu an yataghayyara wa la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Siku ya kiyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waja wake kuwa atawakusanya wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, atawaleta katika sehemu moja, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu. Ahadi ambayo haiwezekani kubadilika, Allah havunji ahadi yake. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kuwa atatukusanya katika siku hii adhimu, na lazima itakuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah havunji ahadi yake. Wa shahidin wa mashhud, na naapa kwa shahidi na kinachoshuhudiwa. Al-Imam Sa'di yasema washamala hadha kulla man ittasafa bihadha alwasf, na hapa wataingia kila wanaobeba wasifu huu, shahid na mashhud, ay mubsirun wa mubsarun, kinachoona na kinachoonekana, wa hadirun wa mahdhur, kile kinachohudhuriwa, kinachohudhuria na kinachohudhuriwa. Mwanadamu ataihudhuria siku hiyo, kinachohudhuriwa ni hiyo siku, ataishuhudia siku hiyo. Wara'in wa mar'i, kwa hivyo mubsirin wa mubsarin wa hadirin wa mahdhurin wa ra'in wa mar'iyin, yule anayeona na kinachoonekana, vyote vitaingia katika, vyote vaingia katika hiki hapo, wa shahidin wa mashhud. والمقسم عليه ما تضمنه هذا القسم من آيات الله الباهرة وحكمه الظاهرة ورحمته الواسعة. Na kinachoapiwa hapa ni kitu gani? Al-Imam Sa'di ametaja kauli mbili katika kile kinachoapiwa. Cha kwanza ni yale yaliyomo katika hivi vilivyoapiwa, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, vile vilivyomo ndani ya hivi vilivyoapiwa katika mambo ya ajabu yanayoishiria uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake iliyo dhahir na rehma yake iliyokunjufu. Hii ni kauli ya kwanza. Waqila innal muqsama alayhi, wengine wakasema kile kinachoapiwa qauluhu qutila ashab al-ukhdud, qutila ashabu al-ukhdud ndio kinachoapiwa. Qutila ashabu al-ukhdud, wameangamizwa watu wa makhandaki. Nani hao watu wa makhandaki? Qutila ashabu al-ukhdud, nani hao watu wa makhandaki? Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala sema wa hadha du'aun alayhim bil halak, na hapa ni maapizo, wameapizwa waangamie. Wal ukhdud al-hufar allati tuhfaru fil ardi, ukhdud ni mahandaki, mashimo yanayochimbwa katika ardhi. Wakana ashabu al-ukhdud haulai qauman kafirin, na hawa watu wa mahandaki wa haya mashimo waliochimba walikuwa ni watu waliokufuru, makafiri. Waladaihim qaumun mu'minun, na wako pamoja na wao watu walioamini. Farawaduhum ala ad-dukhuli fi dinihim, wakawa wajaribu kuwavuta wafuate dini yao, bimaana Wawaelekeza katika kuwafuata wao katika ushirikina waliokuwa nao. Famtana'a almu'minuna min dhalika, wale waumini wakakataa hilo, wakakataa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakakataa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiki ni kisa tumekieleza katika kikao kilichopita cha ashabu al-ukhdud, na kuwa asili yake ni kisa cha yule kijana aliyepelekwa na mfalme kwa ajili ya kujifundisha uchawi. Kisa chake kirefu katika vitabu vya karibu ambavyo vipo na kila mtu takriban nyumbani kwake, Riyadhus Salihin, Al-Imam An-Nawawi ameitaja hii hadithi pale ndani. Nenda kaisome kwa makini, utajua kisa chao. Fashaqqa al-kafiruna ukhdudan fil ardi, wale makafiri wakachimba mashimo katika ardhi. Si hamtaki kuamini nyinyi, hamtaki kukufuru, afu hamtaki kukufuru kutufuata sisi, basi tuwachimbia mashimo. Waqadhafu fiha an-nar, kisha wakatupa ndani yale mashimo moto mkali, kuni nini zikawashwa ndani yale mashimo. Waqa'adu hawlaha, kisha wakakaa pembezoni mwa yale mashimo. Wafatanu almu'minin wa'araduhum 'alayha, kisha wakawatia katika fitna na mitihani waumini, wakawaonyeshwa haya mashimo haya. Umeona? Faman istajaba lahum atlaquhu, anayewaitikia wao kukufuru watamwacha. Waman istamarra ala al-iman qadhafuhu fi an-nar, na yule atakayeendelea na kukakamaa katika imani yake tupo ndani ya moto. Wa hadha ghayatu al-muharabati lillahi wa lihizbihi al-mu'minin, na huu ndio upeo wa kutangaza vita dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapiga vita waja wake waumini. Walihadha la'anahum Allah wa ahlakahum wa tawa'adahum, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawalaani na kuwatupia makamio makali. Faqala qutila ashabul ukhdud, wameangamia watu wa mahandaki. Thumma fassara al-ukhdud biqawli, kisha Allah akafasiri hayo mahandaki yanayokusudia nini? Annari dhati alwaqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud. Annari dhati alwaqud, mahandaki yenye moto yenye kuni nyingi. Idh hum 'alayha qu'ud, walipokuwa wamekaa hapo, waangalia namna wanavyoadhibu waumini. Wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, na wao ni mashahidi wa yale waliokuwa wakiwafanyia waumini. Wa hadha min a'zami ma yakunu min at-tajabburi wa qasawati al-qalb, hakuna mfano wake wa moyo wa ususuwavu na mgumu kama hivi. Yani wawachoma watu waona hai hivi wafu na wala ujali, moyo mgumu sana. لأنهم جمعوا بين الكفر بآيات الله ومعاندتها ومحاربة أهلها وتعذيبهم بهذا العذاب الذي تنفطر منه القلوب وحضورهم إياهم عند إلقائهم فيها. Hebu angalia wamekusanya vitu vingapi. Mwanzo wamekanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wakazifanyia inad, wakawapiga vita waumini na kuwaadhibu kwa adhabu hii ambayo nyoyo hupasuka kwa hofu watu wanapoona adhabu kama hii, na wale wanaosikia habari hii waumia. Kadhalika kuhudhuria kwao wakati wanapowatupa ndani ya moto. Walhalu annahum ma naqamu min almu'minina illa khaslatan yumdahuna 'alayha wa biha sa'adatuhum. Na ukiangalia hali, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, hawakuona baya lolote kwao isipokuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu msifiwa. Kwa hawajaona kitu chochote wala sifa yoyote mbaya wala kosa lolote, bali kile ambacho wasifika nacho walioamini ni jambo la kusifiwa nalo, si jambo la kusimangwa nalo. Wa hiya annahum kanu yu'minuna billahi al-aziz al-hamid, nao ni kuwa wao walikuwa wakimwamini Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu asiyeshindwa tena msifiwa. Ay Alladhi lahu al-izza allati qahara biha kulla shay, aliye na nguvu na izza, kwa nguvu hizo ameshinda nguvu kila kitu. Wa huwa hamidun fi aqwalihi wa af'alihi wa awsafihi, na Allah ni msifiwa katika maneno yake, katika vitendo vyake, katika sifa zake. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh, ambaye subhanahu wa ta'ala anao ufalme wa mbingu na ardhi. Khalqan wa abidan yatasarrafu fihim bima yasha, viumbe vyote ni vyake, waja wote ni wake, awasarifu na kuwapeleka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in shahid, ay ilman wa sam'an wa basaran. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi juu ya kila kitu, bimaana ajua kila kitu kwa ilmu yake na kusikia na kuwaona. Afala khafa haulai almutamarriduna alayhi an ya'khudhahum alaziz almuqtadir, je, hawaogopi wale wanaomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ukaidi na kutaka kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Hawaogopi kuwa aweza kuwapatiliza kwa nguvu, akawaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwapatiliza kwa nguvu na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Awama alimu kulluhum annahum mamalikun lillah, je, hawajui wote hawa kuwa wao ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata wao wanaokufuru. Laysa li ahadin ala ahadin sulta min duni idhni almaliki, hakuna yeyote ana nguvu juu ya mwenzake isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aw khafiya alayhim anna Allah muhitun bi'a'malihim mujazihim 'alayha, je, imefichikamana na wao, hawajui wao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana ujuzi kwa yote wanaoyatenda na atawalipa kwa hayo? Kalla innal kafira fi ghurur, sivyo hivyo, lakini kafiri mara nyingi ameghurika. Subhanallah. Na haswa mtu akiona kile anachotaka kukifanya akifanya, huwa yughurika sana, aona ana uwezo juu ya kila kitu. Waljahila fi ama wa dhalalin an sawa'i sabili, na mjinga yuko katika upotofu, katika upofu na upotofu kutokana na njia iliyo sawa. Baada ya kuyataja haya, Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma aw'adahum wa wa'adahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatumia makamio na kadhalika akawaahidi ahadi nzuri lau kama watarudi na kutubia. Yote mawili sema thumma aw'adahum wa wa'adahum wa 'arada alayhim at-tauba. Kwa yote haya waliyofanya, bado Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi ya kutubia, bimaana mkitubia nitawasamehe. Subhanallah, ni rehma kunjufu zilizoje za Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa watu na haya waliyofanya yote, bado Allah subhanahu wa ta'ala anambia ikiwa mtatubia nitawasamehe. Faqala innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale waliowafitini waumini wanaume na waumini wanawake, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu, bimaana wakitaka kutubia nitawasamehe. Falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq, basi watapata adhabu ya jahannam na watapata adhabu ya kuunguza na kuchoma. Ay aladhabu ash-shadid al-muhriq, adhabu kali yenye kuchoma kesho akhira. Na hakuna kitu ambacho utakitamani watu wa motoni wanapoingizwa motoni kama kurudishwa duniani wabadilishe matendo yao lau kama ingeliwezekana. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun. Wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala Awaregeshe duniani. Tukirudia tena ukafiri, tukirudia tena ushirikina, basi tutakuwa sisi madhalimu wakubwa, haturudii tena. Lakini jawabu itakuwa qala khsa'u fiha wala tukallimu, waangamie humo wala usimzungumzishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii rehma Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hapa duniani ni nafasi, fursa. Anayeondoka duniani bila ya kutubia katika kufaru, huyo ni khalidan mukhalladan fi nar, hana rehma katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi rehma kunjufu za Allah subhanahu wa ta'ala hapati chochote, sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado amewapa nafasi hapa duniani, anayetaka kutubia arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. قال ثم أوعدهم ووعدهم وعرض عليهم التوبة فقال إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق، أي العذاب الشديد المحرق. Kisha akanukuu maneno mazuri sana ya Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. قال الحسن رحمه الله: انظروا إلى هذا الكرم والجود. Hebu katika hii aya tizameni, muzingatie ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani alivyokuwa mkarimu. Qatalu awliyaahu wa ahla ta'atihi, hawa watu wamemuulia Allah subhanahu wa ta'ala vipenzi vyake, na wale waliokuwa wakimtii Allah subhanahu wa ta'ala wamewaua kwa njia mbovu kabisa, njia ya kuwachoma ndani ya mashimo, njia mbaya kabisa. Pamoja na hayo ya kuwa wamewaangamiza vipenzi wa Allah na kuwaua, wa huwa yad'uuhum ila at-tauba, na bado Allah subhanahu wa ta'ala awaita waja wake hawa katika tauba. Thumma lam yatubu, bimaana law tabu lataba Allahu alayhim, lau kama wangetubia hawa Allah subhanahu wa ta'ala angewasamehe na yote waliyofanya. Na hivi ndivyo ilivyo, hakuna dhambi iwe kubwa itakavyokuwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe, maadamu mtu atatubia hapa duniani kabla ya kuondoka. Kusikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tusiwakatishe watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Bado ukimwona mtu amevama katika maasi, amejisahau, ukizungumza naye mtajie maneno kama hayo, huenda hasa akarudi nyuma. Sababu mara nyingine sheitani humchezea mja kwa kuwa na madhambi mengi, amwambia wewe una utasamehewa wewe, hata ukatubia wewe usamehewe. Sasa hahitaji mtu kusikia maneno mazuri kama haya. Sasa ikiwa hawa wamefanya maovu makubwa kama haya na Allah bado asema thumma lam yatubu, awaita katika tauba, kefi yule ambaye dhambi yake ni chini ya hawa? Kwa tusiwakatishe watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile kadhalika asione mtu hivi akasema basi mimi nitafanya maasi, Allah ghafurur rahim. La, ghafurur rahim liman tab, wa inni laghaffarun liman tab. Kwa mpaka utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye maovu kisha ukasema Allah atanirehemu. La, fanya mema kisha useme Allah atanirehemu, lakini usifanye maovu kisha utarajia rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na wewe ni muovu. انظروا إلى هذا الكرم والجود. الحسن البصري يسمى maneno, قتلوا أولياءه وأهل طاعته وهو يدعوهم إلى التوبة. Wamemuulia vipenzi vyake watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na bado Allah awalingania katika nini? Katika tauba. Kwa bado iko nafasi, ikiwa watatubia Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Nimeonelea tusome maelezo mpaka hapa Imam Saadi, maelezo yake ni marefu insha Allah taala. Haya mengine tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.